Naam, tukiachana na habari hiyo, kwingineko tunaambiwa wakulima wa viazi mkoani Njombe wapo katika nafasi nzuri zaidi ya kunufaika kiuchumi na kilimo hicho kufuatia kuwepo kwa uhitaji mkubwa wa zao hilo katika soko la ndani na nje kwa sasa.
Mkoa wa Njombe unatajwa kuwa moja ya maeneo machache nchini yanayofaa kwa kilimo cha viazi. Mkoa huu pia umebarikiwa kuwa na ardhi kubwa inayofaa kwa shughuli mbalimbali za kilimo. Wakulima mkoani humo wana kila sababu ya kutumia hali nzuri ya hewa na ardhi yenye rutuba kama mtaji nambari moja ili kujinyakua kutoka katika makucha ya umasikini wa kipato uliotopea. Mahitaji makubwa ya viazi katika masoko ya ndani na nje ni mtaji mwingine muhimu kwa wazalishaji wa zao hilo la viazi mkoani humo.
Katika mkoa wa Njombe ambao karibu nusu ya mapato ya wananchi wake yanatokana na zao la viazi. Lakini kwa kweli hali ilivyo sasa hivi, uzalishaji wa hilo zao katika mkoa wa Njombe bado unatumia teknolojia ambazo ni duni, na hivyo mapato ya mkulima kutokana na eneo na kiasi ambacho anazalisha bado yako chini. Kwa mfano, tija katika zao la viazi sasa hivi kwa mkulima mdogo liko katika wastani wa tani 7 kwa hekta, lakini uwezekano ulioko ni kufikia zaidi ya tani 40 kwa hekta.
Katibu tawala mkoa wa Njombe Bwana Jackson Saitabahu anasema kilimo cha viazi mkoani humo ni muhimu na sasa serikali mkoani humo iko mbioni kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo kuongeza tija ya uzalishaji wa zao hilo.
Kwamba ni zao ambalo kwa kweli si biashara tu, ni sehemu pia ya zao la chakula, lakini kwa sababu tunazalisha kwa kiwango kikubwa tunauzia na watu wengine, kwa hiyo imekuwa pia ni zao la biashara katika mkoa wetu.
Kutoka Njombe, ClementSanga, Channel 10.
Asante sana Clement. Lakini tunawaambia bodi ya utalii nchini imeanzisha kampeni ya uhamasishaji wa utalii.